Na huo utakuwa msingi wetu. Wakorinto wa pili 5:17. Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa, ya kale yote amekwisha, tazama, ya kale yote amekwisha, tazama imekuwa mapya. Sasa ndiyo mapya anayotaka kuyasemea, mapya ambayo yanatokana na kiumbe kipya. Na kama wewe ni kiumbe kipya, manake umebadilishwa na Kristo kuwa kiumbe kipya. Wewe ni miongoni mwa watu waliochaguliwa katikati ya wengi. Katikati ya wengi wewe ni miongoni mwa watu waliochaguliwa. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye ni wa pekee. Wewe ni mteule. Wewe ni mtu ambaye unauwakilisha ufalme wa Mungu duniani. Mwambie mwenzako, mimi nawakilisha ufalme wa Mungu duniani. Labda kama kuna mtu hapa katikati yetu ambaye hajamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo inawezekana sisemi naye kwa sasa. Ila yule ambaye anajua Yesu ni Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu tayari ni mteule wa Mungu. Na kwa sababu hiyo basi niseme kuwa kuna baraka zinazoambatana na huyo mtu. Baraka ya kwanza inaitwa mara mia duniani. Mwambie mwenzako mara mia duniani. Sasa tunaposema mara mia duniani, hii inatokana na determination, manake wewe mwenyewe kuitambua nafasi yako. Ukiwa unatembea mahali popote ukasema mimi ni mteule, kuna mambo ambayo yanaambatana na mimi kuwa mteule. Kuna mambo ambayo yanatokana na mimi kwa kumkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hata namna yako ya kuishi itabadilika, namna yako ya kufikiri itabadilika, namna yako ya kutenda itabadilika. Sasa kwa nini nimesema mara mia duniani? Inakuwa mara mia kwa sababu moja. Kwanza, unakutana na watu ambao wana mtazamo chanya wa kukufanya wewe ufanikiwe. Na kama hao watu watakuja kwenye maisha yako wenye mtazamo chanya, ni automatically mafanikio yako upande wako. Mtu mmoja akasema, Mungu akikupenda anakupa watu, na watu anaokupa anakupa watu wa maana watakao kusaidia wewe kuwa mtu wa maana. Kwa hiyo kuna wajibu wa kufanya ambao huo utanifanya mimi nikwambie. Huo wajibu ni nini? Ni wewe kujua ni nani mtu sahihi wa kutembea naye ama wa kuambatana naye. Kwa sababu mtu naye ambatana naye inawezekana amekuja kuzichukua mara mia zako au amekuja kukusababisha wewe uzipate hizo mia. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo kumbe wewe kama mteule kuna watu ambao lazima na wewe wachague. Hao ni watu ambao mnaenda njia moja. Haleluya. Na kama ukiwapata hao watu, basi utaishi kwenye usahihi na kuyafikia yale malengo ambayo yapo kwa ajili yako maishani. Haleluya tena. Mara mia duniani inatokana na wewe kujua kuwa Mungu anakupenda. Baada ya kujua anakupenda, na wewe ukafanya sawa sawa na Mungu anavyopenda. Sasa watu wengi tunajua kwamba Mungu anatupenda, lakini hatufanyi sawa sawa na jinsi Mungu anavyopenda. Na hiyo sasa ndio kitu ambacho kinatuzuilia wengi kuzifikia zile baraka. Biblia inasema hivi, mrithi akiwa mtoto hana utofauti na mtumwa. Maana yake ni hivi, kama wewe unastahili kurithi baraka fulani, lakini uelewa wako ni mdogo, haujui kama wewe ndiye mrithi wa hizo baraka, utafanya kazi kama mtumwa wakati ulitakiwa ufanye kama mfalme. Sasa hiyo iko hivi, utamkuta mtu ambaye alitakiwa kutoa anaomba, kwa sababu hajui ni nini nafasi yake kwa Mungu.
Ndio hapo sasa nakwambia, ili uzipate hizo mara mia duniani lazima ujue kuwa Mungu anakupenda na anataka utumike sawasawa na anavyopenda. Sasa kwenye kutumika sawasawa na jinsi Mungu anavyopenda, kuna wajibu wa kufanya. Ndugu zangu, nyinyi ni Wakristo wenzangu. Wajibu wetu wa kwanza wa kuufanya ni lazima tujue kuwa tunapaswa kutenda yale ambayo Mungu ametuelekeza kufanya. Mungu anataka nini? Mungu anataka tuwe na upendo. Wewe ni mtu wa kujenga chuki. Wewe ni mtu ambaye watu hawapati furaha kwa sababu wewe upo. Njia zako unajua kabisa sio njia nzuri, zinawapotosha wengine kuelekea katika njia ya uzima. Ndugu yangu, unazizuilia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Sambamba na hilo, naomba niseme tena, wewe unajua ya kuwa ni mteule wa Mungu na unajua kuwa Mungu anakupenda, anataka umtumikie. Lakini cha ajabu ni kwamba haufanyi jinsi Mungu anavyotaka. Tupo kwenye umoja hapa wa CASFETA pengine, lakini wewe mwenzangu hauna ushirika. Wewe mwenzetu unafanya mambo yako. Tunapozungumza jambo fulani hauwezi ukalitii na kulifanya. Tukisema tuende mahali fulani hauwezi ukaenda na sisi. Unataka kutuambia kwamba wewe uko njia moja na sisi au wewe unamwakilisha Mungu ambao sisi hatumjui? Kwa hiyo lazima tuwe na wajibu wa kufanya na tuutendee kazi sawa sawa. Kama viongozi wamesema tunaenda huku, basi tuende huku. Nia kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya sana.